Utakapomsomesha mtoto utapata, yani ni faida yako, sio faida kwa walimu wala kwa ndugu na jamaa, ni faida yako wewe mwenyewe.
Lakini mke wangu, mimi nilikuwa nina wazo.
Wazo gani?
Wazo langu mimi nilikuwa kama tumpigie wifi yako simu atuazimishe hela mtoto aende shule.
Na lenyewe ni sawa, lakini pesa za kukopa zina shida. Mimi nilikuwa naona tuuze tu shamba na mbuzi kianzio, hata kama unamuomba dada yako msaada, tumeuza. Hata kama ukienda kwa dada yako atakwambia una shilingi ngapi kwanza, we mwenyewe utasemaje? Uza shamba, uza mbuzi. Utakapokomea utaenda sasa kwa dada yako kuomba msaada.
Mimi ambacho nakiona hapa, tuuze shamba letu la kule mlimani, aiza tuuze shamba letu la hapa nyumbani, ili kusudi mtoto aende shule.
Sawa kabisa.
Hata kama ikishindikana, baskeli ipo, nitaongezea mtoto aende shule. Kwa kuwa mke wangu tumeafikiana wote kwamba tunauza ni mali zetu kwa ajili ya mtoto aende shule, basi hiyo haina shida mke wangu. Yaani ndio maana mke wangu mimi aga nakupenda kweli.
Haya mume wangu.
Yaani mke wangu na akili kweli. Yaani umenifungua kichwa. Sikujua kwamba nianzie wapi.
Mama, karibu hapa ndo nyumbani mamangu.
Asante baba, tumeshakaribia.
Mm. Mama, karibu ndani.
Baba, asante.
Mm. Ah, safari ndefu kweli.
Kweli jamani, hodi.
Mama, karibu ndani mama.
Asante mwanangu.
Mm.
Wao mama wao.
Shikamoo.
Mwanangu,
Naam.
labda kuna ugomvi humu ndani siku nyingi.
Hapana. Labda mama, labda mliwahi kupigiana simu mkagombana kwenye simu labda.
Baba, mimi sijawahi kumpigia simu wala hatujawahi kuwasiliana kugombana. Yaani tunasalimianaga tu vizuri.
Mama, huenda kuna tatizo, hata mimi sijaelewa shida ni nini. Hii imetokea leo, mimi nilikuwa sielewi mamangu.
Baba, ungeniambia tu. Unajua mimi ni mtu mzima na ni tulishayaona muda mrefu.
Kalungu yeye, mchukue mama yako mpeleke hotelini leo sipiki. Habari ndio hiyo.
Tina!
Mwanangu, naomba ukae. Haya tulishayaona mengi mwanangu.
Yaani mama, hili sio la kufumbia macho.
Hapana mwanangu, tulishayaona mengi. Naomba ukae mwanangu, naomba ukae.
Ah, kumbuka mama, mimi ni askari.
Ni sawa mwanangu, lakini ujue na sisi hayo tulishayaona muda mrefu.
Ah.
Walivyosemaga kuwa uyaone ndo hayo mwanangu.
Mama, samahani kidogo nakuja.
Haya baba.
Nipe mke wangu. Sasa mama bibi,
Niambie mume wangu.
wazo langu limenituma mimi. Kuna neno lilisema na kwamba kuleta mfanyakazi.
Na kweli mume wangu, unajua nilikuwa nikifikiri muda mrefu sana. Nishamwambia baba Bigi kuhusu mfanyakazi, nikaona kama vile hunielewi elewi, kumbe leo umeamua. Ndio nimefurahi sana mume wangu, jamani, jambo hilo. Na kweli kazi zinakuwa nyingi.
Sasa nataka nikazungezure huku kwenye kawa,
Kazungumze na wazee wenzangu.
Unajua tena.
Jamani, nawe kahawa kila asubuhi kwenye kahawa kila asubuhi, lakini si vibaya mume wangu, maana ni afadhali kuliko pombe. Ungekuwa unakuja umelewa hapa.
Umeona?
Na kweli.
Usisahau kunipitia vile vitu vyangu.
Haya, leo sisahau, nakuandalia mapema vizuri.
Aya, asante. Sawa.
Haya, haya samangu.
Haya. Sichelewi.
Haya, asante sana Mungu, ruhusu kuleta mfanyakazi. Hodi.
Karibu.
Pita. Kae karibu.
Tupo, karibuni mama.
Sasa.
Mama bibi.
Niambie mwanangu.
Karibu mke wangu.
Wow, babangu.
Mke wangu.
Niambie mwanangu.
Vipi habari ya huko?
Ni nzuri zako nyumbani?
Si hapa hatujambo.
Ete, jambo la heri.
Karibu.
Asante, tumekaribia.
Karibu, si tupo hapa.
Asante, nafurahi sana.
Binti.
Shikamoo baba.
Marahaba, jambo mama.
Jambo.
Mzima?
Nzuri.
Na jambo nyumbani?
Kwa jambo.
Karibu mama.
Asante baba. Shikamoo.
Marahaba, jambo dada.
Jambo. Kurwa, usiogope, kaa hapo.
Karibu dada.
Acha tu mama.
Kaa hapo juu. Mume wangu.
Niambie.
Bana, nilienda huko kama ulivyosema kwamba nikalete binti wa kazi.
Sawa.
Binti wa kazi mwenyewe ndo huyu anaitwa Kurwa.
Ndio huyu.
Ni mstaarabu tena mzuri mno.
Unaitwa Kurwa.
Nimefika huko nikamwona anachapa kazi vizuri tu. Kwao yuko vizuri. Kiwastani yuko sawa.
Mke wangu nashukuru kwa sababu umetimiza lengo. Umemleta mfanyakazi. Basi safi.
Ndio.
Sababu wewe umemsifia. Ngoja na mimi nimpe maua yake.
Ndo alivyotamuona mwenyewe mume wangu.
Binti karibu.
Asante baba.
Haya.
Kurwa, yaani huyu ndo mume wangu. Sawa? Ndo baba wa familia. Kwao ni baba yako.
Asante mama.
Unamwona yule pale?
Ndio.
Anaitwa Bigi. Ni kijana wa hapa mtoto wetu. Kwao ni kaka yako.
Nashukuru mama.
Ete, haya nikupeleke chumbani kwako. Karibu. Ndio hiki chumba chako sasa.
Oa.
Ndio.
Naona kitu.
Alosta.
Ah, okay, nimekumbuka tunacho mwenyewe.
Kibiriti wewe unacho wewe kweli.
Unaliwacha kingine huko?
Lipo.
Ngoja niliwache mimi hapa.
Washa mwanangu, washa mwanangu.
Tengenezeni, ngoja mimi nalisuka hapa na sokota.
Mimi nalo ila hapa. Hii hapa ndio yenyewe. Malizia hapo nipe hiyo kibiriti hiyo.
Mimi najingua jamaa.
Unajua nini mwanangu?
Oh, mwanangu bora nani?
Maisha ya bongo mimi yamenichosha.
Najingua upepo mwanangu, upepo.
Unajua nini mwanangu?
Poa.
Maisha ya bongo yamenichosha.
Kwa maana unaona utaka
Kwa unataka kwenda
Nataka
unachimbia wapi mwanangu?
Marekani wewe mbwa wewe.
niruke mambele. Yaani ukiingia kwetu kule mwanangu South nini?
Wapi hiyo babu?
Oi.
Wewe kwa Madiba sio?
Ah, kwenyewe baba kwa madiba huko. Kwa tembezea kibaridi baba.
Meza mwanangu, hiyo ndio yenyewe kabisa hiyo.
Au sio?
Changu Bongo ndo rafeli, mafeli mwanangu madini nje nje tu yani.
Ah, wanae maisha yajichosha.
Ah.
Maisha yenyewe ya kulengana manati au vipi?
Wale mwanangu.
Unajua nini mwanangu?
Wewe la
Unajua uzuri wa hii ukiipiga hii kama una stress nini yani waga napotea kabisa yani.
Mwanangu mimi naiona mbingu hii hapo mwanangu.
Huu ndio uzuri wa hii kitu sasa. Oa, unyama mwingi, unyama mwingi, unyama mwingi.
Gwala hiyo. Gwala. Gei gwala. Poa.
Unyama.
Ah, mwanangu. Na losto kinyama.
Au sio?
Unyama mwingi sio?
Umekusanga ndugu yangu.
Mwanangu nigeni.
Gonga hapo.
Sanga au sio?
Bibi unazingua kwa wapi? Oh.
Mbona kwa nini mtu wangu umekuja ujala ni?
Unajua nini?
Mwanangu.
Tumeshaanza kuniwasha.
Oa, jikaze, jikaze hiyo, jikaze hiyo.
Unajua nini?
Nini sasa?
Kazi wa snitch. Huyo msnitch yule.
Huyu ni snitch sio?
Alikuwa wapi? Kama sio askari vidole huyo. Anaweza kaja akatuchomesha mlango.
Oya.
Eti umetokea wapi wewe?
Sasa kenyewe.
Alikuwa wapi?
Mwanangu. Mwanangu.
Nilikuwa location naangalia sina hata tena.
Wewe sio askari mwanangu. Mwanangu anatuchomesha huko.
Bwana
Mimi tena. Mimi tena. Ah, mwanangu.
Au sister wakati mwingine wasikuchoshe au vipi? Wewe
Mwanangu.
Alafu wewe unamuelewa nini?
nisikilize mimi au
Fresh.
namuelewa namuelewa mimi.
Kwangu ni gay basi babu nina alosi mnyama.
Wewe si mwana Yanga mwenzio.
Piga hiyo utoe ma stress hii.
Mnaleta mambo ya kutimu tena hapa kijiweni.
Hii ndio yenyewe kabisa hiyo.
Ukaona ndo uje hapo jitulize sio?
Au sio?
Au sio?
Haujaji na askari huko.
Poa. Lete hiyo babu na mimi niunge hiyo.
Askari mambo gani bwana hayo?
Oya kwako imeenda wapi?
Wewe nakujua wewe ni boya kweli mshikaji wangu.
Maana mimi wewe umempa rafiki yako tatizo, mnashobo sana kisa na chuchu
Hoja ipige, hoja ipige, hoja ipige.
Oh, piga piga.
mnazingua.
Poa, lete hiyo.
Bosi kijana, kwa hili jengo ndio tunaweza kupata wale vijana wa kutusambazia mzigo.
Hapa hivi.
Kwa hili jengo.
Mimi nahisi hivi hawapo. Twende tutarudi baadaye kuja kuongea nao, sawa?
Haya.
Oa.
Wewe.
Hivi vitu adimu mbinguni havipo. Mnaoenda mwende.
Mbinguni kuna bustani.
Oa, msikimbie. Kaeni, kuna vitu nataka nifanye na nyie.
Vitu gani hivyo?
Wewe kaka kutulia. Dada, naweza nikaongea na wewe?
Mimi?
Yeah.
Bwana wako.
Kama nimtoroka.
Bana la zako. Sasa dada, mimi kuna mchongo nataka niwapatie.
Ndio.
Mimi nina madawa. Ili kuamini ninachokisema kwamba niko serious nacho. Ili kuelewa zaidi, nipatie namba yako ya simu.
Namba yako ya simu?
Ya kwako niambie. Okay, sawa. Sasa nakupigia simu.
Sawa.
Okay.
Wewe wanangu.
Ona bibi ndeko.
Bwana kwanza.
Ah, ndeko kweli oh.
Cheki mtu wako sio?
Ah, bwana. Umaskini ba? Umaskini basi.
Kuna dili.
Kwanza hapa nimepewa mzigo tutumie.
Ah, mzigo gani huo?
Mwanangu wewe kula.
Unauamini?
Mwanangu kula.
Yenyewe
hiyo.
Mimi sijui nikaa pingamizi. Hebu leta huo mzigo hapa.
Wewe gonga mwanangu.
Yenyewe umetolewa wapi?
Ndo wenyewe kabisa huo.
Umetolewa wapi?
Wewe manyenye.
Unaambia.
Mwanangu kuna issue kali mwanangu.
Dili hilo naona.
Umaskini ba? Twende tuonane pembeni baba.
Au sio wapi?
Tutabonga wana, tutabonga.
Yes, hello. Wewe ndo Ndeko? Ni mimi yule jamaa alokuja siku ile kwenye kijiwe chenu. Ya, njoo mtaa wa Majengo, kuna nyumba moja na geti jekundu. Nyumba namba 102. Wahi. Nije nikueleze shida yako. Lufa.
Yes sir.
Kuna binti atakuja mwembamba hivi. Akifika hapo mlete ndani.
Haya boss.
Huyo hapo. Binti pita.
Sure.
Pita. Pita. Chukua kiti hicho kaa. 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 Wewe unaitwa nani?
Naitwa Ndeko.
Naitwa Ndeko.
Ndio.
Mada kuu kuitia mimi hapa.
Ndio boss.
Nahitaji vijana wa kunisambazia mzigo.
Sawa boss.
Mimi na imani wewe ni mtumiaji mzuri. Watu wako huko mitaani unawafahamu.
Ndio bosi.
Mimi nahitaji kijana mkakamavu, mwenye nguvu, asiokuwa na aibu.
Sawa.
Mimi na imani wewe unaweza.
Mbona kispoti tu?
Sasa mimi nitakupatia mzigo ukauze.
Kispoti.
Utakapouza niletee hela. Ila ukizingua, unajua hii kazi yake. Ukizingua mimi nacheza na ubongo wako chini.
Sawa bosi.
Sawa? Chukua mzigo. Nahitaji umakini. Ndeko,
Abe bosi.
nahitaji thamani ya pesa ya huo mzigo
Usikose.
kesho jioni.
Sawa bosi.
Unaweza ukaenda.
Asante bosi.
Marhaba. Umefika eh? Ingia kwenye gari. Mzigo uliisha?
Ndio bosi.
Oh. Mambo si yalienda sawa ile mzigo.
Yako fresh.
Naam, ngoja. Hello? Yes, ndo mimi. Ah, upo Shinyanga? Ah. Unahitaji kesho jioni eh? Basi sawa. Usiwaze, utafika huo mzigo wako. Sawa. Sasa kuna simu hapa imeingia.
Ndio bosi. Ndio.
Wanahitaji mzigo.
Sawa bosi.
Mzigo huo ni nje ya mji huu hapa mkoani.
Nakupeleka mkoani.
Unajua mzigo ili tuufikishe kule, unatakiwa ufanye kitu hiki.
Kimoja.
Mimi najua wewe ni mjanja sana, afu ni mtu ambaye unafanya kazi yako kwa wakati.
Ndio.
Mimi nachohitaji unitafutie kijana mwanafunzi.
Sawa bosi.
Sawa? Huyo kijana ndo atakayetusaidia kutuvukisha ule mzigo mpaka ufike kule.
Sawa.
Mimi na imani hatuwezi kukosea.
Hamna shida bosi, nitalifanyia kazi.
Basi sawa. Jitahidi ukienda uniletee mapema sana leo leo, ili kesho jioni we.
Sawa bosi. Nishaondoka.
Sasa naona vitu hivi hapa.
Mbona mshakuondoka bosi?
Subiri kwanza ukae tu nikulipe malipo yako. Umenifurahisha sana.
Yote ya kwangu.
Chukua. Na kwa sababu umenifurahisha, emfanye hii kama kuwa nauli.
Asante bosi. Asante bosi. Asante.
Nahitaji watu kama nyie, na huyo mtu nitafutie.
Sawa bosi. Sawa bosi.
Mimi naondoka.
Fanya kazi yangu hivyo ndio unavyotakiwa fanya.
Sawa bosi. Asante.
Jitahidi niletee hiyo mtu.
Haya.